Musa. Yes, kwa hiyo unaona Azam kaweza kumfunga Bidvest pale, kaweza kumfunga ndani na nje na ndani. Lakini Azam katika mechi ambazo kwa anapenda kucheza ni hizi mechi kubwa za klabu bingwa. Nadhani Azam inakuwa tofauti. Tunakwenda kuiona Azam ya tofauti Goza kesho kutwa, ambayo utashangaa kwenye mechi ya Coast pamoja na Polisi ambayo ni ya tofauti kwa sababu anapenda michezo mikubwa na anaona kabisa ndo muda wa wachezaji wake wapya wakina Kenneth Muguna, kina Roger Kola pamoja na Idrisi Mbombo kuweza kuonyesha sasa thamani yao na namna gani kocha Lwandamina ameweza kutengeneza kikosi ambacho kitaleta mwangaza cha kuona Azam ya misimu inayokuja kuweza kufanya vizuri, kwa sababu lengo kubwa la Azam ni kuweza kuingia kwenye makundi ambapo hawajawahi, lakini Namungo kaja juzi kaweza kuingia. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinachowatafuna Azam, lakini ni swala la muda. Ila Pyramid sio timu ya kubeza, ina wachezaji ambao ni wenye viwango vikubwa, Hamed Fati pamoja na Ramazani Sobi pamoja na goalkeeper Elishanawe Hamed, sio huyu namba moja, ndugu yake sasa, na pia yuko Pyramid.
Yes.
Lakini juzi wameweza kufanya kuna sajili kubwa wameweza kufanya. Kuna mshambuliaji ambaye ni Ketri kasajiliwa na pia na Pyramid.
Walid El Ketri.
Yes. Unaona namna gani wameweza kuwekeza na yes, na ndo timu ambayo inafanya sajili kubwa barani Afrika na ina bajeti kubwa kuliko timu yoyote.
Fakhreddin Ben Yusuf pia.
Lengo lao kubwa ni kuweza kufanya vizuri ndani ya nchi yao. Hawajaweza kupenetrate dhidi ya Al Ahly pamoja na Zamalek. Wameshika sana nafasi ni ya tatu ya nne. Lakini unaona lengo lao kubwa ni kuweza kufanya vizuri. Msimu wa kwanza kushiriki shirikisho walifika mpaka fainali pamoja na Berkane wakafungwa 1-0 na wakaweza kumtimua kocha wao Sébastien Desabre. Na msimu uliopita wakafika nusu fainali wakafungwa na hii timu ya Libya.
Raja Casablanca.
Okay, Raja Casablanca.
Yes,
Yes, na Raja Casablanca wakatolewa, ambao Raja akaenda kuchukua kombe dhidi ya Kabil. Yes, Kabil.
Yes, Kabil.
Yes, kwa hiyo unaona namna gani wanahitaji kufanya vizuri zaidi. Of course ni timu ngumu, lakini Azam wana uwezo wa kwenda naye na kuweza kumfunga kwa sababu wenyewe pia kuna wachezaji wengi ambao ni wazoefu lakini.